Karibu sana katika makala yetu ya michezo Mshike Mshike Viwanjani. Jina langu ni Fatma Abdullah Chikawe. Tuanzie na kutazama kikosi cha Yanga. Nikufahamishe kwamba kikosi cha Yanga kinaendelea na kambi yake ya mazoezi jijini Mwanza kujiandaa na mechi ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Pyramids FC ya Misri Jumapili hii Oktoba 27 dimbani CCM Kirumba. Mapema hii leo kimefanya mazoezi yake asubuhi uwanjani hapo, na wachezaji wote wanaonekana kuwa na ari ya juu licha ya kuwa watamkosa Maybin Kalengo aliyeumia mguu wakati wa mechi ya mazoezi dhidi ya Pamba, hatua iliyomlazimu kurudishwa Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu ya kina. Lakini Hassan Bumbuli, afisa habari wa kikosi hicho, yeye anathibitisha kwa kina kuhusiana na hayo.
Kuelekea mchezo wetu wa kimataifa dhidi ya Pyramid siku ya Jumapili. Jambo la kwanza ni kuambia kwamba tumehamisha kambi kutoka sehemu ambayo tulikuwa mwanzo na tumehamia Victoria Palace hapa Mwanza. Lakini jambo la pili ni kwamba maendeleo ya timu yetu yako vizuri. Tumeendelea na mazoezi siku ya leo. Hali ya wachezaji wetu ambao ni majeruhi inaendelea vizuri. Kama tunavyofahamu kwamba katika mchezo wa jana wa kirafiki mchezaji wetu Mebin Kalengo aliumia mguu, alivunjika mguu mfupa mdogo, na utaratibu umekwisha fanyika. Matibabu yake yatachukua muda wa wiki 8 mpaka 12 kupona kabisa. Na sasa hivi tumefanya mchakato wa kumrejesha Dar es Salaam ili aweze kupata matibabu zaidi. Lakini kimsingi ni kwamba ulinzi utakuwa wa uhakika, na tuambie mashabiki waliozoea kuruka uwanja kuingia uwanjani baada ya mechi wasifanye hivyo, kwa sababu hii ni mechi ya kimataifa, ina kanuni zake. Kufanya hivyo maana yake tutaidhalilisha nchi yetu. Kwa hiyo wasiruke kuingia uwanjani, kwa sababu wakiruka tutakuwa kwenye matatizo. Lakini licha tu ya hivyo, atakayeruka atapata matatizo kwa sababu ya ulinzi ambao utakuwepo.
Kupitia ukurasa wao wa mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, Pyramid FC wameachia picha wakionyesha kwamba tayari wameanza safari ya kuja Tanzania na wakiwa wanaelekea kule Mwanza tayari kwa ajili ya mchezo huo wa wikendi hii. Lakini upande wa pili huko, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Mohamed Dewji ametimiza ahadi ya zawadi ya pikipiki kwa wachezaji wote wa kikosi hicho waliofanikisha mafanikio ya kuwa mabingwa mfululizo wa ligi pamoja na kucheza hadi hatua ya robo fainali katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Mo Dewji alitoa ahadi hiyo wakati wa usiku wa tuzo za Mo Simba zilizofanyika mara baada ya kumalizika kwa msimu uliopita wa ligi. Masudi Lihenya anakuja na maelezo ya kina.
Pikipiki hizo zimetolewa kwa wachezaji wote wa Simba waliokuwepo msimu uliopita pamoja na benchi la ufundi linaloongozwa na kocha Patrick Aussems. Akikabidhi pikipiki hizo kwa niaba ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, mkurugenzi wa masoko wa kampuni ya METL Fatuma Dewji amesema watakuwa na utamaduni huo wa kutoa motisha kwa wachezaji na benchi la ufundi pindi timu itakapokuwa inafanya vizuri.
Sisi tunaamini kwa motivate players zetu kila wakati. Na wakicheza vizuri tunawapa zawadi, sio tu zawadi, tunapenda kwa motivate watu, sio tu katika zawadi, pia kuwaonyesha kwamba tunapenda kazi yao, tuna respect kama wanafanya kazi vizuri na wana work hard sana.
Baadhi ya wachezaji wa Simba waliokuwepo msimu uliopita wameeleza furaha yao baada ya kupata zawadi za pikipiki, ambapo wamepongeza hatua hiyo ambayo inaongeza ari ya kufanya vizuri kwenye mashindano mbalimbali wanaoshiriki.
Tunashukuru sana kwa mwekezaji wetu, kwa bosi wetu kipenzi cha wanasimba. Alituahidi ahadi msimu uliopita na kweli leo kaweza kuitimiza. Kwa hiyo tunamshukuru sana, tunamwomba endelee kuwa na moyo huu kwa kitu alichokitoa. Mwenyezi Mungu aweze kumrudishia zaidi ya hicho alichokitoa.
Bosi wetu aliweza kutuahidi na mpaka leo ameweza kutimiza ile ahadi ambayo alituahidi. Kikubwa sisi tunashukuru Mungu na tunamshukuru sana bosi wetu, na sisi tunamwahidi kwamba tutaendelea kupambana kila siku ya Mungu. Kikubwa ni Mwenyezi Mungu tu atuweze kutulinda, atuepushe na injury, tutaweza kupambana kila siku tuweze kupata ushindi.
Kuahidi inakuwa ni kitu kimoja na kutekeleza kwa kitu kingine. Kwa hiyo kuahidi na kutekeleza vitu vyote amevifanya na ni kitu kikubwa sana. Kwa kwetu kama wachezaji tunamshukuru na tunaendelea kumwombea dua, Mwenyezi Mungu aendelee kumzidishia na aendelee kuwa na moyo huu huu ili aendelee kutupa chachu ya sisi kuendelea kufanya vizuri.
Msimu huu Simba imeanza vizuri kwenye ligi ikiwa nafasi ya kwanza kwenye msimamo baada ya kushinda mechi zote 5 za kwanza ikiwa na jumla ya alama 15. Masudi Lihenye, Azam Sports, Dar es Salaam.
Hafla ya kukabidhi zawadi imefanyika mara baada ya kikosi cha Simba kukamilisha ratiba yake ya mazoezi ya asubuhi wakijiandaa na mechi dhidi ya Singida United ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Masudi Lihenya anarejea tena hapa na undani wa taarifa hiyo.
Kikosi cha Simba Sports Club kikiendelea na mazoezi katika uwanja wa Gymkhana jijini Dar es Salaam kujinoa kabisa kwa ajili ya mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara unaofuata dhidi ya Singida United, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid kule Arusha Oktoba 27. Simba wanaingia katika mchezo huo wakitoka kushinda mchezo uliopita ambao wamecheza jana dhidi ya Azam FC, mchezo ambao ulimalizika kwa kushinda goli 1-0 na kuchukua pointi tatu zote muhimu. Hivyo leo hii Simba inafanya mazoezi mepesi tu ya kunyoosha viungo ili kujiweka sawa katika maandalizi ya mchezo unaofuata.
Jana tulimaliza game yetu salama salimini na malengo tulikuwa tumejiwekea tuliweza kuyapata kwa kushinda kwa goli moja na kupata pointi tatu. Ilikuwa ni mechi ngumu na dabi haswa ya kuonyesha kwamba ubora na umaridadi wa timu mbili ambazo ni mojawapo ya timu kubwa hapa Tanzania. Na vile vile jambo lingine la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hatukuweza kupata majeraha, ukiangalia toughness ya game ilivyokuwa, na tuliweza kupata kile ambacho tulikipanga na ambacho tulikitegemea. Kwa sasa tumeendelea na session ya mazoezi ingawa tumepata changamoto ya mvua, lakini tumeweza kufanya recovery kwa maana ya kurudisha mwili katika hali yake ya utimamu wa mwili na akili, na hapo hapo tukiendelea kutegemea kupata session nyingine moja kesho kabla hatujafanya safari yetu kesho kutwa kwa ajili ya kuelekea Arusha kwa ajili ya kucheza mechi yetu na Singida United. Wote waliokuwa injury naweza nikasema kwa asilimia 90 sasa hivi wameweza kurecover. Mmoja ambaye ni Mkude nategemea kesho na mwenyewe ataanza mazoezi naye rasmi baada ya kuumia katika timu ya taifa akiwa na wakati wa mechi na Sudan. Lakini wachezaji wengine wote kama ulivyowaona, kama unavyomzungumzia John Raphael Bocco captain wetu, naye ameanza mazoezi, kwa hiyo bado atakuwa na lack of fitness kwa ajili ya match fitness, lakini tunaamini kwamba baada ya siku mbili tatu zijazo atajiunga na wenzake kwa ajili ya kugongana uwanjani.
Usisahau kuwa mechi hiyo kati ya Singida United na Simba itapigwa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha kutokana na uwanja wa Namfua kwa kwenye marekebisho ya mwisho mwisho. Na usisahau kwamba jiji la Arusha kwa sasa hakuna ama hawana timu yoyote ya ligi, hivyo ni fursa ya aina yake kushuhudia mchezo huu wenye ushindani na pia na raha kama ambavyo mashabiki wengi wanatamani kuona ligi ikichezwa mkoani hapo. Ramadhani Mvungi kutoka Arusha ina simulizi ya kina.
Simba ambao ni mabingwa watetezi wanatarajiwa kuwasili jijini Arusha Jumamosi ya wiki hii kupitia uwanja wa ndege wa kimataifa Kilimanjaro KIA.
Tunaipokea timu yetu kifalme na kibabe kama hadhi yao ilivyo, mabingwa wa nchi na timu ambayo imeweza kufanya vizuri katika mashindano ya Afrika msimu uliopita.
Sisi tumejipanga kuipokea Simba kwa kugharamia mambo yote yatakayotakiwa pamoja na kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuishangilia timu yetu, na tunawaahidi kabisa mashabiki wote wa ukanda huu wa kaskazini na Tanzania nzima kwa ujumla kwamba Singida, timu ya Singida haitoki hapa.
Simba ni timu kubwa, Simba ndio bingwa mtetezi, Simba yeye ndo ametoka kuwakilisha nchi. Safari hii ametoka mapema kwa UD Songo. Kwa hiyo mashabiki wa Arusha watajitokeza kwa wingi.
Kuto kufanya vyema kwa Singida United katika michezo iliyopita hakujaonesha kuwakatisha tamaa mashabiki wake, ambapo wamejinasibu kutumia vyema uwanja wa nyumbani na kuondoka na pointi 3.
Tunaendeleza kichapo tu, tutaendelea kuichapa Simba na tutapata ushindi, na huenda mwaka huu sisi tukachukua kombe.
Kidogo kwa mechi za nyuma, lakini kwa sasa hivi Singida iko juu. Simba inapokuja ijipange.
Simba Sports Club na Singida United zitalazimika kucheza mkoani Arusha kutokana na uwanja wa nyumbani wa Singida United na Mfua kufungiwa na hivyo kuchagua kutumia uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Ramadhan Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Lakini habari njema kwa mashabiki wa Walima Alizeti hao Singida United ni kwamba ukarabati wa uwanja wa Namfua ambao ulikuwa umefungiwa na kamati ya usimamizi na uendeshaji wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kutokana na kuwa na mapungufu ambayo yalifanya ushindwe kutumika kwa michezo ya ligi unaendelea, na kwa sasa uwanja huo tunaarifiwa kwamba umekamilika hasa kwenye eneo la kuchezea baada ya kufanyiwa marekebisho ambayo nyasi zilizokuwa zimekauka angalau zimeota na kuwa kwenye kiwango kinachohitajika. Viongozi wa chama cha soka mkoani Singida wamesema wamefuata maelekezo yote ya kamati.
Na tuko kwenye hatua ya mwisho sasa Ya kukamilisha hizo taratibu, na tunaamini kuwa watakapokuja wakaguzi watakiona kiwanja kilivyo kwenye ubora wake. Tuko hatua ambayo sasa tunataka tufyeka nyasi na kufanya marking kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa Simba ambayo tunatarajia kuwa unachezwa tarehe 27, ingawa inawezekana ukachezwa tarehe 28. Kwa hiyo kimsingi sisi tuko tayari.
Na mpaka sasa hivi tunavyozungumza, uwanja uko katika hali bora, unaweza kuchezewa na mechi yoyote ya ligi kuu kwa namna ambavyo tumeufanyia marekebisho.
Hali bado ni tete katika kikosi cha Mbeya City ambacho leo kikiwa nyumbani uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya kimekubali kipigo kinono cha mabao 4-1 kutoka kwa Kagera Sugar. Mechi hiyo mwendelezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara imeshuhudia Kagera Sugar ikiwa katika kiwango bora na ushindi huo unawarejesha kwenye nafasi ya pili ya msimamo wa VPL, wakati wenyeji wao Mbeya City wakiporomoka hadi nafasi ya 19 na alama zao walizovuna alama 4 katika mechi 6 ambazo wamecheza mpaka sasa.
Sasa yule Nico Bela.
Lakini kikosi cha Polisi Tanzania na chenyewe kimeondoka leo mjini Moshi kuelekea huko mji kasoro bahari Morogoro kwa ajili ya mchezo wao wa ligi dhidi ya Mtibwa Sugar. Afisa habari wa Polisi Tanzania Frank Lukaro anaamini timu yao itaendeleza matokeo chanya kama sehemu ya kuyafikia mapema malengo yao ya msimu huu wa ligi.
Timu yetu ya Polisi Tanzania ndio inaondoka hivi hapa mkoani Kilimanjaro kuelekea mkoani Morogoro kwa ajili ya mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Mtibwa. Kwa hiyo kikosi kiko imara na tunaamini kwamba tutafanya vizuri katika mchezo huo. Tunaomba tu mashabiki wetu wa mkoani Morogoro nao wajitokeze kwa wingi kama walivyo mashabiki wa mkoani Kilimanjaro, support wanaotupa. Kikosi kina wachezaji takriban 23 na viongozi watatu. Kwa hiyo tuna imani kwamba katika mchezo huo mambo yatakuwa mazuri kama ilivyo katika michezo mingine.
Asante kwa kuendelea kusafiri nasi hapa katika Mshike Mshike Viwanjani. Naitwa Fatma Abdallah Chikawe. Jina langu ni Fatma Abdullah Chikawe, karibu kwa mara nyingine tena. Shirikisho la soka duniani FIFA limetoa orodha ya viwango vya soka duniani kwa mwezi Oktoba na kushuhudia Tanzania ikipanda nafasi mbili juu kutoka 135 hadi 133. Mafanikio hayo yanafuatia ushindi dhidi ya Burundi kufuzu kombe la dunia na sare ya bila bila dhidi ya Rwanda kwenye mechi ya kirafiki kwa mujibu wa kalenda ya FIFA. Tano bora za ukanda wa soka Afrika Mashariki na Kati CECAFA, Uganda kama kawaida anaongoza akifuatiwa na Kenya, Sudan, Rwanda pamoja na Tanzania. Kwa Afrika, Tanzania imepanda nafasi mbili juu kutoka 39 hadi 37, orodha inayoongozwa na Senegali wakifuatiwa na Tunisia, Nigeria, Algeria pamoja na Morocco. Ubelgiji wao ndio vinara wa jumla ulimwenguni, Ufaransa katika nafasi ya pili, Brazil ya tatu, England ya nne na Uruguay nafasi ya tano. Katika ligi ya mabingwa barani Ulaya, nahodha wa timu ya soka taifa Tanzania Mbwana Ali Samatta siku ya jana aliongoza timu yake KRC Genk dhidi ya Liverpool, mchezo uliomalizika kwa matokeo ya kikatili, mabingwa watetezi wakishinda 4-1. Watanzania wengi sana wana imani ama pamoja na Wanaafrika waliungana na watu wengine ulimwenguni kutazama mchezo huo ambao bado pamoja na mambo mengine uliwakera baada ya VAR kulikataa goli la Mbwana Ali Samatta. Usisahau hiyo ni teknolojia ya kama ambayo inatumika msaada ama mwamuzi msaidizi kurejelea picha ambazo za matukio zimeonekana kwenye mechi husika. Kwenye mitandao ya kijamii, Moze, karibu sana, unatokea idara ya mitandaoni, wao wanatujuza zaidi kile ambacho wamezungumza tangu jana usiku. Watanzania wanaandika kwamba hawaelewi kuhusiana na VAR, hawatambui kwamba walikataa goli la Samatta, wanachojua wewe kwamba Mbwana Samatta jana amefunga goli.
Fatma, nikwambie kwamba si tu Watanzania wa kawaida, lakini pia hata kwa mfano tuna wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni miongoni mwa wale ambao wamechangia hii mada, lakini pia wasanii na watu wengine wakubwa, si tu Tanzania, mpaka nchini Uingereza na kwingine barani Ulaya.
Yes. Yes.
Na nikwambie kwanza, tuanze na Choir Master Mwana FA huyu.
Mwana FA.
Yeye alikuwa anamjibu Joseph Haule, mbunge huyu wa Tanzania. Joseph Haule aliandika kwamba kusema ukweli, mwenzenu bado sijaelewa hili goli alilofunga Captain Diego Mbwana Samatta lina tatizo gani? Au wenzangu mmeelewa shida ni nini? Ukumbuke kwamba Joseph Haule ni shabiki nguli wa Liverpool, lakini yeye alisema kabisa kwamba bado katika swala la mchezaji mmoja mmoja anamshabikia Samatta. Kwa hiyo Mwana FA yeye akawa amempoza kwa kumwambia kwamba sawa, Kuhusiana na swala la utaifa, basi safi sana. Lakini tukitoka hapo akaandika Liverpool kwa kuwatania watu wa Liverpool.
Afu kaandika Liverpool.
Kutoka hapo nikupeleke kwake Zitto Kabwe.
Naam.
Yeye naye mbunge huyu kutoka kule mkoani Kigoma aliandika hivi: Klopp, muone Samagol 77 umvute hapo Anfield. Kumbuka tena Zitto Kabwe ni shabiki nguli wa Liverpool, lakini sasa hapa anamwambia, anamfikisha ujumbe kocha wa Liverpool kwamba Samatta anastahiki kuchezea nchini England.
Live.
Lakini kama hiyo haitoshi, ukiona hawa watu wa definitions wenyewe wanamjibu Gary Lineker, tutakwenda kumwangalia baadaye Gary Lineker kwamba Samatta belongs in the EPL hands down, kwamba ni wazi huyu anastahiki kucheza ligi kuu nchini England
Yes. In the EPL, hands down. England. Na yeye ni shabiki mkubwa wa Manchester United tangu akiwa mtoto.
wa Manchester.
Yes.
Kutoka hapo nikupeleke katika ES ama Standard Sports, wenyewe na wenyewe wanasema, walikuwa wanazungumzia hilo goli wakisema kwamba Genk think they have equalized from Samatta header but it has been ruled out for offside. Genk walifikiri kwamba tayari wameshasawazisha hilo goli, lakini imeamuliwa kwamba ni offside. Sasa hii that looked harsh, inaonekana imewaumiza watu wa Genk.
Hawajapendezwa na hicho kitu.
Yes. Na Gary Lineker sasa yeye katika ukurasa wake wa Twitter, yeye alikuwa ni mmoja kati ya watu waliotweet mapema sana kuhusiana na hilo goli. Akasema what Samatta with that? Imekuwaje Samatta anakataliwa hilo goli? Na watu wa gazeti la Mirror Football utaona pale wenyewe walikuwa wameshaanza kuandika goal, wakasema hapana. Samatta notes the ball in but the whistle blows for a foul.
For a foul harsh.
Sasa kulikuwa kuna huo mkanganyiko, wengine wakisema ni offside, wengine wakisema ni foul. Na tumalizie na ukurasa wa BBC wenyewe na wenyewe walikuwa wameweka tena post ya Gary Lineker, lakini pia wakimuonyesha pale Mbwana Samatta.
Yeah.
Gary Lineker hiyo tweet yake imesambaa sana kwa sababu ukumbuke huyu ameshawahi kuchezea vilabu vikubwa ikiwemo Barcelona, England.
Ni mtu mkubwa sana. Yes.
Yes, ni mtu mkubwa sana na ni mchambuzi kwa sasa pale Sky Sports.
Asante Umoja.
Asante sana Fatma.
Pole, na wewe endelea kuamini hivyo hivyo kwamba Mbwana Samatta jana amefunga goli japokuwa wamelikataa goli lake. Lakini pamoja na hayo, acha tuendelee kuangazia mengineyo ambayo tuko nayo, na nikufahamishe tu katika haya maisha ambayo sisi tunaishi ya kila siku, kuna baadhi ya kazi ambazo zinahitaji elimu ili uweze kuzifanikisha, lakini kazi zingine zinahitaji talanta tu ya mtu, na soka ni miongoni mwa kazi hizo. Karibu kijiweni ujithibitishie hayo ambayo mimi nakueleza.
Sasa ni muda wa maswali ya wachezaji mpira, maswali rahisi kuliko maswali yote duniani, lakini na asilimia kama 70 kujibiwa ni ngumu. Sawa eh? Kujibiwa ni ngumu sana. Maswali sawa. Waziri wa nishati ni nani nchini? Eh? Umeguna tena. Haya ndio maswali ambayo wachezaji mpira wa Kitanzania, maswali haya ambayo kuwajibu hayo, yani hayo na maswali hayo tofauti eh? Swali lingine mkuu wa polisi nchini ni nani?
Silo.
Bana, hili amelipata kwa sababu nafikiri kutokana na matukio yao. Okay. Swali la mwisho. Naibu waziri wa utalii ni nani? Maliasili na utalii. Hamwezi kujibu hayo. Rais wa TFF?
Wala si.
Mimi niseme asante na nikutakia usiku mwema.